Kauli mbiu inasema kwa kuwa umekaza, kwa kuwa umekaza, yaani hujanipenda mara moja, kila itwapo leo umekaza, umekaza, umekaza kunitumikia, umekaza katika ibada, umekaza katika utoaji, umekaza katika maombi, umekaza katika kutii madhabahu, umekaza katika kutii sheria zangu, umekaza katika kunitafuta, umekaza katika kunitafakari. Nasema umekaza. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Mtu anayempenda Mungu ni mtu wa namna gani? Unajua hata watoto wetu tunawapenda, lakini wapo ambao tunawapenda zaidi wanasema hivi sijui. Lakini hata wake zetu na waume zetu tunawapenda, lakini wapo wanaopendana zaidi, eh? Yaani hata wewe umeolewa mpaka unatamani hii ndoa ingekuwa ya kwangu. Lakini wewe unaweza kuwa umeolewa lakini kila itwapo leo unatafuta pointi za maombi. Kila itwapo leo unabadilisha pointi za maombi. Ni ule umeolewa na umeoa, lakini kila itwapo leo unabadilisha tu gia. Kama ulikuwa upande huu unageukia huku. Kama ulikuwa upande huu umeolewa. Unaweza kuwa unampenda Mungu, unampenda Mungu, lakini hujakaza. Haleluya. Somo langu linasema maombi ya mtu anayempenda Mungu hudhihirisha nguvu za Mungu. Naomba uandike. Nilikuwa sijaanza somo. Somo langu linasema maombi ya mtu anayempenda Mungu hudhihirisha nguvu na uweza wa Mungu. Kupitia maombi. Maombi ni mawasiliano. Haya mawasiliano ya mtu ambaye anampenda Mungu yanaweza kama mawasiliano ya salamu, kama ambavyo unaweza kuamka asubuhi ukasalimia familia yako, ukasalimia rafiki yako, ukamjulia hali. Lakini pia unaweza kuwa na maombi ya shukrani, na ukaamka asubuhi ukampigia mzazi wako simu, ukamshukuru kwa ajili ya ule ujumbe rafiki yako, kwa ajili ya ile message aliyokupa, kwa ajili ya jambo lile na lile alilokusaidia, kwa ajili ya hatua moja mbili tatu, ukaamka ukamshukuru Mungu. Lakini pia kuna kuweza kuwa na maombi ya mazungumzo, kuwa na mawasiliano ya mazungumzo. Ukaamka asubuhi ukampigia mzazi wako, mkajadili habari za familia yenu pale, habari za wanafunzi, habari za nyumbani kwenu, ukampigia bosi wako, mkajadiliana habari kadha wa kadha, mazungumzo. Sasa haya mazungumzo unaweza kuwa na mazungumzo ya kawaida tu ya kila siku. Unaweza ukamkumbuka bishop, ukampigia mkazungumza mambo kadha wa kadha kama story. Lakini kuna mazungumzo pia yenye uhitaji, kwamba unampigia, nampigia mchungaji wangu Jose, ninahitaji maombi. Mchungaji yupo? Mchungaji, nina shida moja mbili tatu, nahitaji maombi. Mchungaji ananiambia nimebanana au ninakuja au njoo muda huu. Haya ni maombi pia yenye uhitaji ambayo mara nyingi tunayaomba. Maombi yenye uhitaji yanayohitaji utekelezaji. Lakini leo hatutayaomba hayo maombi kwa sababu kila siku tunayaomba. Leo tunaomba maombi ya dharura. Sema maombi ya dharura. Maombi ya dharura ni maombi yanayothibitisha nguvu ya Mungu leo sasa hivi. Yaani sasa hivi. Sasa hivi. Unajua walokole tumekuwa kama tuko kwenye dini. Unakuwa unahitaji moja, unaomba mpaka unachoka. Yaani tumeishi kwa uvumilivu, Mungu atatenda. Mungu, kwa sababu hatujakaza kumpenda Mungu. Mungu atatenda. Mungu atatenda. Ni kwa sababu hatujakaza kumpenda Mungu. Lakini tukijua siri ya kumpenda Mungu, ukakaza, unapoanza tu maombi, malaika anashuka kukuhudumia. Leo tutaomba hayo maombi. Sifa za maombi ya dharura. Haya tunaita maombi maalum. Sifa za maombi ya dharura, maombi maalum yanaombwa.
Kichwa kina mgongo, ukimwona amepoa, ameupara kweli. Mwingine labda anauma mguu, lakini mwingine ana figo, mwingine ana ini, lakini mwingine yuko mahututi. Wale wanapelekwa emergency room, wale chumba cha dharura. Hata daktari akiwa yupo wapi likizo, anapigiwa simu, mgonjwa wa dharura. Akishaingia tu analeta na ambulance pale. King'ora kikianza kuita, wale manesi wanakimbia kuja kufuatilia huyu nani anayekuja, mgonjwa wa dharura. King'ora kinaita, king'ora. Daktari anatafuta mahali popote alipo, kama yupo kwa wagonjwa hao wanaoumwa vichwa, malaria, wanaachwa. Si mnajua? Si mnajua hivyo? Wale wagonjwa wanaachwa, anakuja kwa mgonjwa wa dharura. Ndivyo ilivyo kwetu wana maombi. Mtu anayempenda Mungu akianza tu kuleta maombi ya dharura, dakika hiyo hiyo mbingu inashuka kwa ajili yake, mambo mengine yanasitishwa. Tumeona ambavyo Danieli, tumeona ambavyo Danieli malaika alishuka. Lakini maombi haya pia yanaombwa na mtu mwenye mahusiano na Mungu, mahusiano mazuri yenye uhakika. Yaani maombi ya dharura. Maombi ya dharura ni maombi ya kushusha nguvu za Mungu dakika hiyo hiyo. Yanaombwa na mtu mwenye uhakika na Mungu jamani, sio mtu mwenye mchanganyo. Yaani usitegemee umekuja kutuimbia hapa sifa kwa sababu tu nimeimba sifa, kwa sababu tumeimba kwaya, kwa sababu tu nimesimama kuhubiri, alafu sina mahusiano na Mungu, nisimame niombe maombi ya dharura. Hakuna nguvu ya Mungu itakayoshuka. Utabaki kwenye dini kama ilivyo dini. Utabaki kwenye dini kama ilivyo dini. Kwa maombi yanayoshusha nguvu za Mungu, yaani maombi maalum ya dharura, lazima uwe na mahusiano na Mungu mazuri. Hatutasoma, lakini ni hapa hapo kwenye Danieli 11, au unaweza kunisomea tu mtumishi. Danieli 10:10-11.
Danieli 10:11. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana,
Malaika huyo. Danieli, mtu pendwaye sana,
yafahamu maneno nikwambiayo,
yafahamu maneno nikwambiayo,
ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Na aliponiambia neno hilo,
Umefika mstari wa ngapi? 11 hiyo. Ehe.
nalisimama nikitetemeka.
Nalisimama nikatetemeka.
Imeisha.
Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 12.
Ehe.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli,
Ndipo akaniambia, usiogope Daudi, Danieli upendwaye,
kwa maana tangu
kwa maana tangu
siku ile ya kwanza
siku ile ya kwanza, anarudia tena,
ulipotia moyo wako ufahamu
ulipoanza tu kufikiria ufahamu wa kuingia kwenye maombi, siku ya kwanza,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu.
mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Ehe. Amen. Yaani alipotia tu fahamu akajinyenyekeza. Hapo anaenda siku ya 21, kumbe anajitaabisha. Ajui kwamba siku ile ya kwanza tu mtu mwenye mahusiano na Mungu. Yaani una mahusiano na Mungu, una jambo lako, unataka ufunge kavu saba. Kavu zile funga kwa sababu unampenda Mungu. Hizo 14 sijui ngapi, funga kwa sababu unampenda Mungu, lakini sio kwa sababu una Ponywa na Yesu. Amen. Sasa unapoenda kuomba maombi dharura, maombi maalum, ni lazima uhakikishe haya maombi yatamtukuza Mungu. Elia katika Wafalme wa Kwanza 18 tutasoma. Mnajua habari za Elia. Elia alimpenda sana Mungu, akachoka na wale wa jamaa, akasema sasa basi ijulikane, sasa ijulikane kabisa kwamba nani ni nani. Elia wale wakaweka madhabahu yao, wakaweka kila kitu, wakajikatakata kama Biblia inavyosema. Lakini Elia akaweka madhabahu yake pale. Biblia inasema akajaza mapipa, wekeni mapipa, jaza tena, jaza tena, jaza tena, jaza tena. Elia akatengeneza na mfereji, maji yakatuama mahali pale, ile madhabahu ikazungushwa maji. Elia akaweka hadi mawe. Sasa ile mawe ilikuwa ya kazi gani? Lakini Elia akaleta hadi mawe. Elia alipomwita Mungu, na ijulikane maombi ya dharura ambayo yanataka yaonyeshe ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu, na ijulikane kwamba yupo Mungu. Dakika hii moto ushuke. Elia hakumaliza sekunde. Biblia inasema moto ukalamba yale maji, yale matope, yale vumbi, ikalamba hadi mawe. Moto unaolamba mawe, moto ukalamba mawe. Kuni zile zilikuwa ni kuni mbichi, moto ukalamba zile kuni. Kilichotokea ni jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu anampenda Mungu. Kwa maombi ya dharura yanalenga kumtukuza. Yaani umeshaomba sana jambo fulani, unataka mtukuze Mungu. Mungu lazima nikuone kwenye hili, nimechoka. Baba, nimechoka. Nataka nikuone kwenye jambo hili, nikuone Mungu, nikuone. Yoshua akasimamisha jua. Biblia inasema kabla yake na baada yake hakuwepo mtu ambaye aliwahi kusimamisha jua. Akasema jua na lisimame, maana pale katikati anaua maadui, wanaanguka wanaanguka maadui, maana walimchokoza. Walimchokoza, akasema sasa sitaki jua lifichwe, jua lizame. Alipoona jua linaelekea kuzama, akasema jua lisimame. Sekunde hiyo hiyo jua likasimama. Maombi yanayotukuza Mungu na yanaombwa na mtu anayempenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanayotukuza Mungu, lakini maombi haya pia ni maombi yasiyo na tamaa. Hapa naomba nisomee Yakobo 1. Ni maombi yasiyo na tamaa. Unapoomba maombi ya dharura, maombi yanayoonyesha nguvu na uwezo wa Mungu, usio na tamaa. Usio na tamaa. Kilichowaponza wana wa Israeli kule jangwani ni tamaa. Walipoanza kutamani nyama, Biblia inasema tamaa ikawaingia, wakaanza kukumbuka nyama na matikiti, wakaanza kulilia, wakaanza tamaa ikawaingia, wakamkosa Mungu. Yakobo 4. Lija haraka haraka, tuwe na muda.
Yakobo 4.
1 mpaka 3.
Vita vyatoka wapi?
Vita vyatoka wapi?
Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Natamani mniangalie. Natamani mniangalie. Unajua mimi ni mwalimu, huwa nataka mwanafunzi ananiangalia hivi. Nikiona hivi, wakaambia anapiga kelele mfinye. Kwa na nyinyi mkiona nitawaambia finya. Ehe.
Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu?
Vita vyatoka wapi kwenye kanisa la walokole? Vita vyatoka wapi? Ehe.
Na mapigano yaliyoko kati yenu
Na mapigano yaliyoko kati yenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe, waombaji, watu waliookoka.
yatoka wapi?
Yatoka wapi?
Si humu katika tamaa zenu
Si katika tamaa zenu
zifanyazo vita katika viungo Mwafanya vita na kupigana,
Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu.
wala hamna kitu, kwa kuwa
Siku hizi yaani vita vipo kanisani, sio vita vya kupigana, maneno. Ukienda kikundi kile wanasema fulani, kikundi kile kinasema hivi, kikundi kile kinasema hivi, kikundi hiki kinasema hivi. Hivyo ndio vita, kikundi hiki kinasema hivi. Haya, kila mwingine anamjaji fulani, kila mwingine, hivyo ndio vita. Sasa kuna watu kujisifu. Sasa wewe ndio unamjua Mungu kuliko mwingine, ndio unatakiwa, lakini sio wewe ndio ufae, yaani ujione bora, mimi ndio bora, mimi ndio bora, mimi ndio najua kuomba, mimi ndio mchungaji Bwana, mimi ndio mwinjilisti Bwana, mimi ndio na sauti Bwana. Yaani unajiona bora kuliko wengine. Jamani, kwa Mungu wote ni. Endelea mtumishi wa Mungu.
wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
Hata mkiomba,
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
hata mkiomba hampati
Mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Oh, haleluya. Nimesema maombi maalum yanayoshusha nguvu za Mungu, sio maombi ya tamaa. Mungu ashuki. Hashuki. Si umeomba kwa tamaa? Hashuki. Unafikiri kwa nini tunajitaabisha na maombi mara kwa mara? Kwa sababu tumejaa tamaa. Yaani tunaila tu, tunaila tu, tunaila tu kwenye maombi, hadi kwenye maombi tunaila. Leo nataka nikaombe kwa ajili ya fulani, nikaombe kwa ajili ya hiki. Leo omba maombi ya kumtukuza Mungu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama unajua mchawi amefika kwako, wewe omba Mungu amdhihirishe huyo mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Nina shuhuda nyingi, sijui nishuhudie ipi. Niangalie muda, lakini nishuhudie kubwa kuliko zote, sijui ipi, lakini ninazo nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anayempenda Mungu akosi ushuhuda. Wakati naolewa ndio nimepata mchumba, mchumba akanipigia simu. Hivi na hivi. Nikasema sawa. Haya, tuma picha yako. Mchumba akatuma picha. Nilipomwona mchumba sasa. Wakati huu tumeingia kavu, watoto wangu wapo. Tumeingia tatu, tunataka mama apate mume, mama si anahubiri, mama yetu anahubiri apate mume. Mchumba akatuma picha. Picha ya mchumba iko hivi. Nikasema hapana. Kamuuliza mchumba, unafanya kazi gani? Mchumba akasema mimi boda. Unasemaje? Mimi boda. Ah, sawa. Kumbe. Kweli. Sawa. Nikaja huku, mchumba boda. Hata mama, wewe, nikamwambia hata mimi nimeshakataa, nimeshairisha. Haiwezekani. Mama wewe kwani una shida gani mama yetu? Hamna kabisa. Kweli mwanangu, Lakini sio wanawake sitaki nataka. Si mnajua za wanawake. Sitaki, nikaanza tu kuwasiliana naye, nikaanza tu kuwasiliana, nikasema lakini moyoni hamna kabisa. Boda. Sasa ikaja siku anakuja nyumbani, anakuja kanisani. Anakuja kanisani. Na sasa leo tunaenda kukutana na mchumba, lakini moyoni si mchumba kwa sababu simtaki. Kwa sababu si wakaja, walikuja wageni, mimi mzee wa kanisa tunakaa mbele pale. Wakaja wageni kama watano hivi, mimi nikaa nimetoka nje, kurudi nikakuta wageni kama watano. Nikamwona jamaa mmoja mrefu ameshiba. Nilipomwona tu hivi nikaona moto unawaka hivi, moto. Moto hivi. Nikasema, nikatoa miwani. Nikafanya hivi. Kumbe huyu mbona ana moto mchungaji? Leo tumevamiwa. Kuna agent ameingia huyu. Mbona yule baba ana moto? Yule baba ana moto. Moto hivi ushamuona mtu ana moto? Moto hivi ukimwona uso unang'aa. Unaona kama kuna dhahabu hapa, kama kuna almasi hapa, panang'aa hivi. Kumbe kanisa lote limemuona. Sasa, yaani sasa ibada imeingia taharuki. Yaani ibada imeingia taharuki. Huyu ni nani? Mbona ana moto? Mbona anang'aa hivi? Jamaa ameshiba. Sio yule tena ndio muona kwenye picha yuko hivi. Hiyo siku ame handsome wa nguvu HB. Mtu apendaye, hebu pigie makofi HB wangu. Siku Gofi. Nikaona kama Gofi akifanya hivi